Baadhi ya maduka na kuzungumza na wafanyabiashara ili kujua kero ambazo wanakutana nazo kutoka kwa mamlaka mapato nchini TRA.
Yaani wao ni wepesi sana wakuja kuleta madai ya kuwalipa kuliko kuja kumpa elimu mteja, na unapowauliza wanakuwa na ukali na ni wakali kweli kweli. Yani ukiwa na shida ukisema kwamba yani hata kama akija kukutembelea ukisema kwamba uulize labda maswali ya kupata uelewa, wanakuwa ni wagumu kutoa ufafanuzi, ila ni wepesi wa kutoa lugha chafu. Sasa mimi mlipa kodi unaponipa kauli mbaya, kweli inakuwa hainihamasishi mimi kwenda kulipa kodi, na hawafiki site kuja kumuona mteja wakaona hali yake ya biashara, yupo kwenye mazingira gani, ana changamoto gani, ili waweze kumkadiria kodi. Yani ni wao wako ofisini wamekaa, kalamu na karatasi, anakukadiria amemaliza. Na hilo linatuumiza sana, kwa sababu mtu unajikuta unalipia kitu kikubwa tofauti na uwezo wako, tofauti na biashara yako.
Ili kupata suluhu ya changamoto ambazo wafanyabiashara zinawakabili, maafisa wa TRA wamepita mlango kwa mlango katika maduka kutoa elimu, lakini pia kusikiliza kero za wafanyabiashara ili waweze kuzifanyia kazi.
Tunapita duka kwa duka katika maeneo haya ya huu mji wa Bariadi kumfikia mfanyabiashara mmoja baada ya mwingine na kuweza kumpatia elimu za kikodi na kuweza kusikiliza changamoto, maoni, ushauri na madukuduku ambayo yanatokana na biashara ambazo anazifanya.
Toka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.